Basi niseme nini tena zaidi ya nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Na jukumu langu kubwa ni kukipokea kikombe cha wokovu na kutangaza jina lake. Tumsifu Yesu Kristo. Neno leo kubwa sina zaidi ya kusema asante na shukrani. Nani wa kumshukuru? Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Ndiye aliyenifanya niwe nilivyo leo. Bila yeye nisingekuwa hivi, na bila yeye haya yanayosemwa juu yangu yasingesemwa. Kwa hivi sifa na utukufu na shukrani zote zirudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumpigie makofi Mungu, makofi mengi. Wanasema wazazi ni Mungu wa pili, ndio leo niko duniani. Shukrani za pili sana ziende kwa wazazi wangu, baba na mama Zembembembe. Leo umekumbuka jina ambalo lilikuwa tunajua kwenye ukoo wenu tu. Naona Father Dr. Xavier Komba anakumbuka tulikotoka, akaliweka mpaka Mbembembe. Na Kazi Mzuri lilikuwa ni jina la babu yangu, babu yetu aliitwa Kazi Mzuri Cosmas. Baba ni Mbembembe, lakini pia mimi nilibatizwa kwa ubatizo kabisa. Majina yangu ni mawili ya ubatizo, ni Adolar Kazi Mzuri. Kwa hivi ni jina la babu, lakini basi alimaanisha nini babu Kazi Mzuri au ni nini, lakini ni hilo. Kwa hivi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazazi wangu ambao waliweka misingi ya mimi pengine kufika nilikofika hapa. Nakumbuka kijijini kwetu sisi Songea ni walima tumbaku, walima mahindi na wafugaji kidogo. Wengi wameshindwa kusomesha watoto wao kwa sababu ya vipato kuwa chini. Lakini wazazi wetu sisi walisema kwa namna yoyote ile, waliuza kila walichokuwa nacho, waliuza mbuzi, waliuza mahindi, na muda mwingine dadangu ni shahidi, tulikula ugali wa muhogo daima. Na kikwetu Songea kula ugali wa muhogo hasa wakati wa masika, maana yake ni kwenu hakuna hali nzuri sana, njaa. Tunalima mihogo sana, mahindi sana. Sasa ili watusomeshe wazazi waliuza mahindi, halafu tulikula ugali wa muhogo. Mwezi wa tatu kwetu Songea, Baba Muya anafahamu aliishi kule, ni wakati wa mvua za mfululizo, inanyesha inaacha, inanyesha inaacha. Sasa unavuna muhogo, unauloweka, unauanika, haukauki. Kwa hivi badala ya kuwa mweupe unga unakuwa rangi ya njano, rangi ya Yanga. Poleni sana wana Yanga, basi ndio matokeo ni hayo. Unakuwa rangi ya Yanga, tunakula ugali huo, mahindi yanauzwa. Sasa hii ilikuwa ni sadaka kubwa sana. Ninawatambua wengi ambao nilisoma nao shule ya msingi walikuwa na akili pengine kuliko mimi. Wazazi wao walisema hawana uwezo, waliwaacha nyumbani. Leo nikienda kijijini nawakuta wanalima tumbaku, wanavua kambale na wengine wameshazeeka sana. Sasa sina namna zaidi ya kuwashukuru wazazi wangu ambao washatangulia mbele ya haki, na leo tunawakumbuka wana ukoo wote. Lakini nikiacha haya, basi nitoe shukrani nyingi sana pia kwa familia yangu, mke wangu, watoto wangu ambao kwa kweli shule hii wao walikuwa sehemu ya shule. Walisoma muda wote na mimi. Na muda mwingine mke wangu na mimi mligombana, unaandika kitu unampelekea, soma kwanza, anaenda tofauti, mnakasirikiana, mnanuniana, shule lakini ya kwangu mimi. Watoto wangu hao akina Zelda, akina Beatrice daima walisoma na mimi. Unaandaa kwa presentation, unawaambia kaa hapa, haya mimi nafanya presentation, wanasikiliza, wanakupa maoni mpaka namaliza. Na kusali daima.